Wewe yakikukuta unaanza kusema ni majaribu, unashindwa kukumbuka kwamba kilichosababisha mpaka nimeumwa ni kwa sababu juzi nilizini. Hayo ukumbuki, unakimbilia kusema majaribu. Ewe mwana wa joka, nataka nikwambie kwa mwenye dhambi, mwenye dhambi hajaribiwi, anapokea kichapo cha dhambi yake. Nataka nikwambie kitu kimoja, dhambi unapoitenda huwa inakuwa tamu sana. Dhambi unapoitenda, yani pale unapotenda pale, labda kama ni kuzini, yani unaona wewe mjanja sana, unajiona wewe ndio mamtoni, unajisifia na kujisifia kwamba mtoto wa geti kali yule pale nimetembea naye, yule mtoto wa mchungaji pale nimetembea naye, yule mtoto wa askofu nimetembea naye. Nataka nikwambie, unajikusanyia madhara ambayo kunyosha. Biblia inasema kwamba kila dhambi anayoitenda mwanadamu anaitenda nje ya mwili wake, isipokuwa dhambi ya uzinzi anaifanya juu ya mwili wake. Nataka nikwambie, dhambi ya uzinzi inaharibu kabisa maisha yako ukishaitenda. Ukishaitenda dhambi ya uzinzi inaharibu kabisa maisha yako. Hata kama ukisema mimi ni mjanja, hakuna aliyeniona. Nataka nikwambie sisi kwamba hatutendi dhambi eti kwa sababu tunaogopa jehanamu.
Hapana.
Hizo injili za kusema kwamba moto wa jehanamu unakuja utaungua tumezisikia sana, lakini tuliendelea kutenda dhambi, tuliendelea kama ni kufanya uovu, tuliendelea. Mhubiri anapita leo, mhubiri anapita leo anasema kwamba dhambi, wewe unayetenda dhambi, jehanamu inakuja, utatupwa katika ziwa la moto.
Hivyo ilivyo.
Ziwa la moto kuna funza wakali, kuna funza ambao watakuwa wanakutafuna, utakuwa ukiungua katika moto usiozimika. Tayari hapo kahofu kana kuingia, kanasema mwe, ngoja niokoke kwa kweli, la kumbe jehanamu ipo. Lakini baada ya siku 2 ukishasahau yale mahubiri, tayari unarudi kwenda kuzini. Kweli nataka nikwambie sisi hatutendi dhambi eti kwa sababu tunaogopa jehanamu.
Hapana.
Hatutendi dhambi kwa sababu dhambi haina faida. Hatutendi dhambi kwa sababu dhambi haina faida. Hicho ndio kigezo kikubwa cha sisi. Hatutendi dhambi kwa sababu dhambi haina faida, sio kwamba tunaogopa jehanamu. Hapana, hapana, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi utakavyoitenda hapo hapo tayari inakuwa imetengeneza mauti. Mauti yanaweza kaa ni ugonjwa, ndio maana unaletewa magonjwa, unaletewa magonjwa, unaletewa vitu vingi vya unyonge mwilini mwako, unaanza unabaki unashangaa. Usishangae, ujichunguze maisha yako hayo.